Katika upande wa ustawi wa jamii na lishe, tunaona changamoto ni kubwa katika jamii. Sasa kwa upande wa ustawi wa jamii tunaona pale kwenye masuala ya migogoro ya kifamilia inapotokea, pale migogoro inapotokea baba anaacha watoto, mama ndo anapambana nao katika swala zima la malezi, na pale unakuta watoto ni wengi, mama anashindwa kuwahudumia watoto moja kwa moja, na changamoto inakuwa kubwa kwa watoto umri chini ya miaka 5 kuweza kupata mtapiamlo. Lakini pia kwenye jamii tuna wimbi ambalo limeibuka kwa sasa, tunaona baba anapokimbia na mama na yeye akiona hali ngumu ya maisha anaondoka, wanabaki watoto wenyewe wakijilea, kitu ambacho inakuwa ni changamoto na tunapata watoto wenyewe utapiamlo. Kwa hiyo pale tunaona sisi ofisi ya ustawi wa jamii kuna umuhimu wa jamii kuweza kuelewa umuhimu wa kutoa malezi mbadala na mazuri kwa watoto wao, ili tukiwajenga watoto hapa chini, umri chini ya miaka 5, tunatengeneza baba aliye bora na mama aliye bora. Lakini pia niase jamii kwa pamoja, ugumu wa maisha isiwe chanzo cha kuacha familia na kukimbia. Pale unapoona changamoto imezidi, jaribu kwenda kupata, kuna ofisi za ustawi wa jamii, fika uweze kupata elimu ya malezi mbadala inakuwaje na ni nini kifanyike.
Leo tulikuwa na kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe kwa robo ya kwanza ya mwaka, ambao katika kufanya tathmini tunaangalia yale yote ambayo tumekubaliana kwenye utekelezaji wa mkataba wa lishe, ambao mkataba huu wa lishe una viashiria kama 9 ambavyo vinatekelezwa kwenye ngazi ya kila kata. Sasa tunapokutana kwa pamoja, tunaangalia tumefikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Katika viashiria vyetu vyote tumeona kwamba tuna kiashiria kimoja ambacho hakikufanya vizuri, ambayo ilikuwa ni kutoa chakula cha mchana kwa kila mtoto. Tumeona kwamba kata zetu nyingi hakuweza kutekeleza ile kwa ile asilimia ambayo tunatakiwa, ambayo kiwango cha chini kabisa ni asilimia 75. Lakini ukiangalia kwa wilaya yetu Arumeru tulivyo, tunatamani kwamba utekelezaji ule watoto wote wanapofika shuleni wapatiwe chakula cha mchana, angalau mlo mmoja kila mtoto aweze kupata chakula cha mchana. Hivyo katika kufanya tathmini leo tumeelekezana kwamba kila kata na kila shule, ina maana watoto wote wakapate kufikiwa ili wapate kupata chakula cha mchana.
Ningependa tu kuongelea kuhusu kikao hiki cha tathmini ya huduma za lishe. Lishe tunaihusishanisha sana na huduma za afya ya uzazi kwa sababu tunafahamu kabisa mtoto ambaye anatoka akiwa vizuri na mama akabaki salama ni yule ambaye amepata lishe katika zile siku 1000 za mwanzo. Siku 1000 za mwanzo ni zile tangu mimba kutungwa mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Kwa hiyo katika huduma zetu za afya ya uzazi na mtoto tunasisitiza sana wamama wajawazito wapate lishe kamili, watoto chini ya miaka 5 wapatiwe vyakula vyenye makundi yote matano ya chakula ili kuweza kuimarisha kinga zao za mwili, lakini kuimarisha ubongo wao. Na katika ustawi wa mtoto kuna kitu kinaitwa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ni kwamba inaanzia mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo lishe isipokuwa nzuri tangu mtoto akiwa tumboni, hata huko anapozaliwa.